Wale ambao we call them private planters ambao wanasimama nje ya gate. Wakulima wanavyokuwa wanaleta kahawa, wametuma watoto wao, wametuma wale watu ambao wanawaletea kahawa na wanaanza kuchukua hiyo kahawa wakiwauzia kule nje, na wamesababisha vilio vimekuwa katika hii chama kwamba private planters mtakana to recall all licenses and then tuanze kuishi upya kuonyesha wale ambao wanayohitimu peke yao ndio wapate hizo license ili wawe private planters. Otherwise farmers have raised those issues kwamba kahawa yao imepotea kwa sababu of the private planters.
Kuna wale watu wanasiaga kahawa ya kibinafsi, yani private planters, ambao wamekuwa wakikusanya kahawa za wakulima wakisiagia wakulima. Na sisi kama maafisa wa vyama vya ushirika ni kwamba tunataka kusisitiza kwamba sheria hairuhusu maneno kama hayo, kwamba sheria is very clear. Kama wewe ni private planter unasiaga kahawa yako mwenyewe. Wakulima tu wanaruhusiwa kusiaga kahawa na vyama ambavyo vimesajiliwa na msimamizi wa vyama vya ushirika ambaye ni commissioner. So for this case tunasema kwamba kama wewe ni private planter na unasiaga kahawa ya wakulima, toka kwa hiyo maneno, kwa sababu kumekuwa na malalamishi kwamba wengine walienda na kahawa za wakulima na bado hawajawalipa, na inakuwa very risk kwa sababu hakuna binding document kati ya wakulima na huyo private planter.
Ninaomba kwamba vyama vyote in the county of Bungoma vitimize sheria ya His Excellency the Governor kwamba wakulima wote walipiwe pesa katika digital platform ili waweze kupunguza wizi wa pesa ambao ulitendeka siku moja katika Kabuchai sub county. Tumesema kwamba mkulima apate 80% ya mazao yake kutoka kwa society na tuwe na hali ya utunzi mzuri wa kahawa, maana kahawa ndiyo imeweza kulisha wakulima, imesaidia wakulima, watoto wao wameenda shule.
Madeni yaliyokuwa tumemaliza, sorting house tunaenda kumaliza, tumenunua ng'ombe ya maziwa, kahawa tumepatiana wakulima. Upandaji wa kahawa sasa ni kwa wingi na hata vijana wameendelea kupanda kahawa kulingana na directive ya governor wetu Bwana Lusaka. Alisema kwamba tulipwe ama mlipwe kupitia kwa simu ama digital, na ninaomba wakulima kwa unyenyekevu tufuate sheria. Wasiojiweza tutajua la kufanya, lakini naomba sheria ni sheria na inabidi tufuate kikamilifu.